Rafiki, unaitwa nani?
Naitwa Everest Idas Jerome, nimetokea Rombo.
Ehe. Sawa.
Nilipotelewa na kaka yangu tangu 2009.
Tangu 2009.
Alitorokea akiwa shuleni form 6.
My God.
Ndio. Sasa katika kumtafuta nilipita maeneo mengi sana, makanisa, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, mpaka na waganga nilienda sana.
Kwa waganga ukaenda rafiki.
Nilienda sana sana sana.
Si bora kunyosha maneno jamani.
Ndio. Nilienda kwa waganga sana.
Ndio bwana.
Sasa katika harakati zangu za utafutaji, nafanya biashara ya kulima hapa Ngare Nairobi na mzee Mende.
Ndio. Ndio.
Akanidokeza kuna mchungaji yuko mahali anaweza kusaidia.
Sawa.
Bahati nzuri siku ile ile nikakuta stendi unajaza gari upepo. Kama unakumbuka.
Oh, sawa. Sawa. Nimeikumbuka hiyo bwana. Nilikutana na huyu bwana pale stendi. Kaambia mimi sina muda wa kuzungumza hapa sababu nakimbia kwenye majukumu sasa hivi. Na nilikuwa nawahi kama sijakosea kwenye kongamano. Ndio, nilikuwa nawahi kwenye kongamano. Kwa hiyo akawa yeye anaenda zake Moshi, lakini na yeye alikuwa na mimi ndio nilikuwa napita pale na nilikuwa najaza upepo gari yangu pale. Ehe.
Nilipokueleza ukaniambia una nguo yake au picha, nakwambia picha ipo. Ukasema lete, hiyo ndio kazi yangu.
Ndio.
Sasa Jumamosi sikuweza kufika, nikatuma kwenye WhatsApp ya mzee Mende.
Ndio. Katuma kwenye WhatsApp kule.
Ndio.
Hata WhatsApp Mwokozi anaifahamu, sisahau.
Ndio. Usiku Mende akanipigia simu kwamba maombi tumeshafanya yamekamilika.
Ndio.
Kwenye akili yangu mimi nikasema labda nitasubiria miezi mitano minne, kama atapiga simu ataonekana. Jumanne majira saa 5:30 nipo shambani.
Uko shambani.
Ndio.
Ndio.
Nikamwona mtu amekuja kupitia shambani.
Ukamuona mtu amekuja kupitia shambani. Hebu sogea kwanza hivi kidogo.
Ndio.
Ni huyu jamaa hapa au ni upi?
Ndio huyu hapa.
Hebu sogea uke kwa hapa hivi. Sogea kwa hapa hivi.
Nilipomkaribia nikamwona ni ndugu yangu.
Ulipomkaribia ni ndugu yako.
Ndio. Ndio. Yupo, hana begi, hana nini, yupo kama alivyo.
Jesus.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Isaya anasema hao walionaswa katika mapango na katika mashimo na katika magereza wanaambiwa tu njooni, wanakuja mara moja. Na ilikuwa Jumapili alikuwa amesimama huyu baba hapa, kwa watu walipokuwa wamesimama hapa kwa ajili ya kuhudumiwa, huyu mzee alikuja akasimama hapo. Naona na simu yake ameifungua mara moja, nimeona picha pale. Anaambia huyu mtu amepotea tangu akiwa shule na mpaka sasa hivi hatujui mahali popote alipo. Iliweka kidole changu juu ya uso wake. Maneno yangu ilikuwa machache sana. Nimegeuza akili yake na nimekuita mwanangu, njoo nyumbani sasa hivi. Wakati nilikuwa naongea hapa hata microphone yenyewe ilikuwa hamna. Lakini sauti yangu ilifika na ilienda ikamleta jamaa. Ehe. Kwa hiyo jamaa akakutokezea shambani.
Ndio.
Ehe.
Nikamwambia ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Akasema niko Msumbiji.
Alikuwa Mozambiki.
Ndio. Lakini waga mara nyingi tunakuja Songea, tunakula, tunarudi Msumbiji. Lakini Jumamosi tulipokuja Msumbiji, tulipokuja Songea, tukalala Songea.
Ndio.
Jumapili tukaamkia Songea. Wenzangu wanarudi Msumbiji, mimi nikashindwa kurudi.
Akashindwa kurudi. Kwa nini anashindwa kurudi? Kuna agizo amepewa tayari. Iko sauti imekwenda juu yake. Sauti inamuita kurudi nyumbani. Haimuiti kwenda Msumbiji, inamuita kuja nyumbani. Jesus. God is power. Hallelujah. Ehe.
Ndio. Alafu hapo hapo alikuwa hana hata shilingi 100. Lakini kutoka Songea kuja Rombo kuna magari yanasomba yale makaa ya mawe.
Yale anasomba makaa ya mawe yale.
Ndio. Ndio alimsaidia kutoka Songea mpaka Rombo.
Wow.
Ndio.
Wow. Mungu hajalishwi na kitu gani au na hali gani mtu alionayo. Anaweza kufanya njia mahali ambapo hakuna njia. Hongera, umefurahi kumpata ndugu yako.
Sana. Yaani familia imeshukuru sana. Yaani wangetamani wote waje hapa lakini wasingeweza.
Jesus, Jesus.
Ndio.
Hongereni sana sana. Mungu akutunze sana. Na Bwana awasaidie. Yasitokee tena haya katika maisha yenu wala kwenye familia zenu.
Kwenu ninyi wala kwa watoto wenu. Amen. Hebu mpatie microphone tumsikie anaongea nini. Karibu rafiki.
Asante.
Wanalia namna ya kuvumilia inashindikana.
Baba asifiwe. Mimi naitwa Apolinari Manda.
Ndio.
Ilikuwa ni miaka ya 2000 na kama 12 hivi,
2012.
12 au 13. Nilikuwa nasoma form 6 St. Joseph Seminary iko kule Manyara.
Ndio.
Sasa baada ya kusajiliwa kufanya NECTA kama miezi miwili hivi, kuna kitu kilitokea usiku cha ajabu tu ambacho kilinibadilisha akili.
Ndio. Kitu kilitokea usiku cha ajabu kikambadilisha akili.
Kwa maana kesho yake nilipoamka tu asubuhi, kwa sababu tukiamka asubuhi pale tunaenda kanisani mpaka saa 2 ndio tunaingia darasani. Kwa hiyo mimi niliamka asubuhi sana. Ikaniambia, maana nikaonekana nisikae shuleni. Yaani kila nikiona ile shule naona kama ina moto. Basi nikaweza kuondoka pale shuleni kukaa pembeni. Kila nikiona ile shule inabidi nikae mbali nayo. Nikaanza kukamata njia. Nikaanza kutembea.
Akaanza kutembea.
Yaani kila nikipanda gari sidaiwi nauli, siambii chochote, napanda tu na kuelekea.
Umesikia hiyo kitu hiyo? Ila kwa Yesu kila kitu kinawezekana.
Basi nilipovuka mpaka wa Tanzania nikaingia Msumbiji, basi nikawa na uwezo basi hata wa kusimama na kufanya labda kazi, lakini kuja Tanzania haiwezekani kabisa.
Ndio. Kwa alipovuka tu mpaka ule wa Mtwara na moto
Nilipitia Mueda.
alipitia Mueda.
Ndio.
Kwa alipovuka tu ule mpaka kwenda nchi nyingine, sasa anaweza kufanya chochote, lakini kurudi hivi amewekewa uzio tayari.
Kule sasa niendelea kuishi, kufanya kazi, lakini bado hamna mafanikio ninachokifanya. Yaani siwezi kutoka kwenye moja kuelekea kwenye mbili, kubakia kwenye sifuri tu.
Praise the Lord. Umesema unaitwa nani rafiki?
Naitwa Apolinar Dida.
Hebu mtazame yule kameramani pale. Umemwona vizuri?
Ndio namuona.
Yeah. Jamani, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Namshukuru Mungu aliye hai. Ni tamko moja tu tukamuita kijana kutoka Msumbiji, kutoka Tanzania, sauti ikiwa kwenye miti mirefu hapa, lakini kijana akaisikia akiwa kule na kijana akaweza kurudi nchini. Sema amen.
Amen.
Namshukuru Mungu rafiki, familia imefurahi kwa ajili yako.
Ndio.
Na naomba nikwambie haya, ndio maana nimekuwa nikisema siku zote jamani, wale wenye watoto watamkieni watoto wenu vizuri.
Ndio.
Watamkieni watoto wenu vizuri, waombeeni vizuri. Kuna vitu vinatokea kwao, wengine hawajui nini kinachotokea kwao, lakini kinachotokea ni kwa sababu adui anakuwa ameingia kuvamia maisha yao. Ashukuriwe Mungu aliye hai kwa huyu baba kukubali. Asingekubali maanake akaja hapa, maanake asingepata connection, hao wapendwa asingepata connection na ndugu yao asingeweza kufika hapa. Lakini leo namshukuru Mungu kwamba Mungu amemrudisha tena. Amen. Hallelujah.
Amen.
Rafiki, nikwambie Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako. Amekusudia ushindi mkubwa kabisa kabisa.
Kweli kabisa.
Haijalishi kwamba umekuja huna hata chochote, lakini ndani ya Mungu aliye hai, ndani ya amani ya Mungu aliye hai, kila kitu kinapatikana.
Amen.
Tuko sawa? Hapa hapa nchini kwetu hapa kila kitu kinawezekana na kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Amen.
Mungu akutunze sana na uwe na afya njema.
Amen. Amen.
Amen. Mungu akutunze sana rafiki. Asante sana.
Amen.
Nashukuru. Mungu awatunze, nendeni mkapumzike.